Almas'alatu alkhamisa shurutu wujubu siyam Ramadan.
Naam, shurut wujub siyam Ramadan, ni masharti yapi yaliyowekwa na dini ili mtu awajibike kuifunga Ramadhani? Je, Ramadhani ni wajibu kwa kila mtu? Hapana, kuna masharti yaliwekwa. Kila atakayeeneza hayo masharti, huyo kufunga Ramadhani kwake ni wajibu. La kwanza,
Yajibu siyamu Ramadhan ala man tawafarat fihi shurutu taliya.
Naam, ni lazima mtu afunge Ramadhani. Kila yule ambaye masharti haya ambayo tunataka kuyataja atakuwa ameyatimiza na ameyakamilisha. La kwanza, Alislam, lianna siyama ibada wal ibadatu la tasihu min alkafir.
Alislam.
Uislamu, kwa sababu kufunga ni ibada na ibada ya kafiri Mungu haikubali. Ibada yoyote ile inayoitwa ibada Allah haikubali, Allah haikubali. Lazima uwe Muislamu, na hiyo ni sharti fi jamii ibadat. Kila ibada yoyote inaitwa ibada mpaka kwanza uwe Muislamu. Ukiwa Muislamu, hiyo ya kwanza unakuwa umeieneza. Fala yajib,
Fala yajib wala yasihu siyamu min alkafir.
Naam, sio wajibu wala haiswihi saumu ya kafiri. Kwa nini?
Laanna siyama ibadatun
Kama tulivyosema, kwa sababu saumu ni ibada, wal ibada
walibadatu la tasihu min alkafir.
Ibada yoyote ile Allah haikubali ya kafiri, Allah anaikubali ya Muislamu peke yake. Zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume anakusanya jeshi, anataka kwenda kupigana jihadi na makafiri. Katika kuwakagua wanajeshi wake, akamwona jamaa mmoja ambaye mtume hamzoei msikitini. Alipomtizama mtume akamwita, sogea. Jamaa akasogea. Aliposogea mtume akamuuliza jina lake, man anta ya rajul, masmuk, jina lako nani? Wewe ni nani? Jamaa akajibu. Kisha mtume akamuuliza, anta muslim, wewe Muislamu? Jamaa akamwambia hapana, mimi sio Muislamu. Limadha jita, kwa nini umekuja? Akasema nimekuja kwa kuoneeni huruma. Wale mnaenda kupigana nao wana nguvu sana, kwa kuonea huruma nimeona nije nisaidizane na mweye ili kupambana nao. Allah, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia la lan asta'ina bil kafir, siwezi kumtegemea kafiri kwenye masuala ya dini, toka katika jeshi langu. Huyu jamaa akaenda pembeni. Sisi wa leo kuna watu masala ya Kiislamu wanategemea makafiri, tena nakwambia tunazifanya sababu, wakati kiigizo bora ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusia bila kuisahau nafsi yangu, ukahisi umeonewa kwenye swala lolote la dini, isikutokei hata mara moja ukatafuta usaidizi kwenye swala la dini ukatafuta kwa mwenyewe sio Muislamu. Usifanye hicho kitu. Kama ni haki yako atakupa Allah, na kama hakukupa Allah, mzanie Mola wako vizuri. Kuna yale anajua yeye, wewe haujui, anakuwa amekulinda nayo. Lakini usitumii kwenye masuala ya dini kutafuta himaya na ulinzi kwa kafiri, la tafal hadha. Kwa sharti ya kwanza alislam, na Uislamu kama alivyosema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha yu'ti dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu wala yu'ti dina illa man ahabba. Dunia na viliomo Allah anawapa wote, wacha Mungu, wasiokuwa wacha Mungu, makafiri, Waislamu, washirikina, Allah anawapa wote, kwa sababu dunia mbele ya Allah haina thamani yoyote. Wala yu'ti dina, almuradu bidin alislam, lakini Allah hampi Uislamu illa man ahabba, isipokuwa yule ambaye Allah amempenda. Allah akikupenda anakupa Uislamu, na ndio kawaida ya Mwenyezi Mungu, akikupenda anakuongozea mambo yako, na katika hidaya, katika uongofu wa mambo yako, la kwanza ni Uislamu. Allah tulindie Uislamu wetu. Amin. Kama tuko Waislamu leo ni ishara tosha kuwa Mungu anatupenda, na ndio maana tusimuuzi, bali tuzidishe ibada ili azidi kutupenda, atuthibitishe kwenye Uislamu huu. Kwa hiyo hiyo ni sharti ya kwanza, ili iwe wajibu kwako kufunga lazima uwe Muislamu. Ya pili, Albulugh, kubaligh, kugera mu bigero.
Albulughu.
Na kubaligh kati ya mtoto wa kike na mwanaume kuna achana. Kubaligh sio umri.
Maana kuna watu kwenye akili yao wanafikiria kubaleghe ni miaka 15 na kuna wengine wanasema ni miaka 18. Ndani ya dini kubaleghe sio umri. Kasema hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kubaleghe kwa mtoto wa kiume ni wakati anaanza kujiotea. Wakati anaanza kujiotea, nadhani hichi Kiswahili kinaonekana, kinaeleweka eh? Yaani wakati unaanza kujiotea kama unatenda tendo la ndoa alafu ukatoa maji ya uzazi, ndio unakuwa umekua. Na mtoto wa kiume akifikia wakati huo, wazazi wanajua hata sauti huwa linabadilika, na wakati fulani anaanza kuota, wakati mwingine hata nywele za chini, na wakati fulani anaanza kuota nywele za makwapani. Kwa hiyo ukianza kutoa maji ya uzazi ambayo vijana mnaita manii, yale ya mwanzo, hapo umebale. Hata kama yatakutoka una miaka 9 umebale kwa hiyo miaka, hata kama yatatoka una miaka 11. Ndio rudisha akili yako, mara ya kwanza uliyatoa ulikuwa na miaka mingapi? Iwe siri yako mwenyewe. Kwa hiyo sio umri. Na kubaleghe kwa mtoto mwanamke ni pale ambapo ataanza kuingia msiku zake. Katika Kiswahili kizuri ni pale atavunja ungo. Nadhani lugha inaeleweka eh? Kwa hiyo mtoto mwanamke kuvunja ungo haitegemei na umri. Kuna mwenye anavunja ungo miaka 10, kuna mwenye anavunja ungo miaka 11, kuna mwenye anachelewa anavunja hata kwenye miaka 17. Kina mama wanayajua hayo zaidi yangu. Kwa hiyo akivunja ungo ndio anakuwa amebale. Ndio dini. Aisha radhiallahu anha alibaligha yuko na miaka 9. Na ndio Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaanza kuishi naye kama mke na mume. Kwa hiyo sio umri, sio miaka, lakini ni evenement ambayo mtu anapitia. Nadhani hapo ameeleweka. Alhamdulillah. Naam.
Fala yajibu siyamu ala man lam yablugh hadd at-taklif.
Naam, yoyote ambaye hajabaligh, awe mtoto wa kike au wa kiume, la yajibu siyam, sio lazima kufunga kwake, sio lazima. Unaweza kuwa na kijana wako pengine umri wake miaka 11, 12, lakini hajabaligh, yeye kufunga Ramadhani sio lazima, sio lazima, sio obligatoire kwamba kila mchana anapata dhambi, hapana. Lakini ni vizuri kama mzazi kumzoeza, naambia na wewe funga, alafu ikimkamua akija amepauka pauka, unamwona kama ni siku za shuleni anashindwa kwenda shuleni, wewe unamuingiza neno, kunywa maji kidogo, kunywa maji, alafu siwaambie wenzako. Anakunywa, anajua papata nifichia siri, kisha unamwacha anatoka zake. Nyinyi wote na mashehe zetu na huyu ambaye anazungumza kwenye somo za kwanza huko, ilikuwa ikitukaba, kila mtu ni siri yake, lakini mlikuwa mnaingia mnakula au mnakunywa, kila mtu hiyo hatoke mtu hata huko za mwanzo huko. Allah mwenyewe ndio anajua jinsi hata deliberate, lakini watu walifanya maajabu. Tena wakati mwingine unakunywa maji au unakula na ukitoka unasema ya leo kali, na wewe ndio umekula. Kwa hiyo unapokuwa hujabale kufunga kwako la, kwa sababu wewe hadi taklif, sheria ya Mungu haijaanza kukuhesabia. Sio yale mawaidha ya zamani watu wanaambia ukisali na ukifunga huko mdogo sababu zinaenda wapi? Ah, sio kweli. Na ukifanya madhambi yanaenda kwa nani? Hakuna madhambi wala sawabu kabla hujabale, ni bonisi Allah anaitoa kwa waja wake wote. Sisi wote alishatupa, alhamdulillah. Naam.
Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam,
Hadithi maarufu rufi alkalami ni thalath. Hadithi ya Aisha radhiyallahu anha amepokea kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume amesema kalamu ya malaika hawa aliwataja Allah, kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, malaika ambao Allah amewakilisha kwa kila kiumbe, malaika wa kulia na wa kushoto, na hakuna malaika wa shari kati yao, wote ni malaika wa kheri. Kwa hiyo huyu wa kulia anaandika thawabu matendo yako mema, na huyu wa kushoto anaandika makosa yako. Allah amewasifu, anasema yaalamuna ma tafalun, wanajua yote mnayo yatenda. Mtume akasema hawa malaika kalamu zao za kuandika matendo yenu zimeinuliwa, kwa maana hawaandiki kwa watu wa aina tatu. Hadithi inajulikana. Katika hawa watu wa aina tatu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema rufi alkalami ni thalath, Thumma qala wa aniswibiyu hatta yahtalima, na mtoto mdogo mpaka pale ataanza kujiotea, yani mpaka pale atabaligh. Kuanzia amezaliwa mpaka kabla hajabaligh, kalamu ya malaika imeinuliwa, huyu haandikiwi dhambi wala thawabu. Wa pili, min babi alfaida, hata kama ikutajwa hapo, Mtume akataja wa pili akasema wa aninnaimi hatta yastaiqidha, na mtu yoyote aliyolala akasinzia usingizi kabisa, hata ukiota huko unasali au unasoma Qur'an haupati thawabu madamu umesinzia. Na hata ukiota huko unawanga, unaua, unaiba, haupati dhambi mpaka pale utaamka, kwa sababu unapokuwa umelala akili haifanyi kazi. Kisha na mtu watatu Mtume akasema wa anil majnun hatta yaqila, na mwehu msazi, yani ukisara tu zikitatuka hauandikiwi thawabu wala dhambi. Kwa hiyo hata ukimwona msazi anasali hana thawabu, na ukiona pia anafanya madhambi hana madhambi mbele ya Allah. Atahesabiliwa kuanzia pale alibaligh mpaka pale ambapo alikuwa hajasara, kwenye interval hapo ndio atahesabiwa. Ole wako kama kusara kwako au kuwa kwako mwehu sababu ni wewe. Maana wako watu Allah amewajalia, amewaumba ni wazima, wanakuwa ni wazima, alafu yeye ndio anaenda kutumia ya kutumia mpaka zinafanya nini? Zinatatuka. Allah anakuchoma. Na ndio hikma ya Allah kuharamisha kila kinacholevya, kwa sababu kinakuja kugusa nini? Akili. Na akili ni moja katika dharuriyatul khams, katika mambo matano ambayo sheria ya Allah ilikuja kuyalinda. Al-aql, akili. Allah tulindie akili zetu sote.